Mazungumzo hayo, Dr. Shein ameeleza kuwa ujio wa viongozi hao 12 kutoka AFDB kuja Zanzibar umeonyesha wazi jinsi benki hiyo inavyoithamini Zanzibar na kujali juhudi zake katika kuimarisha miradi ya maendeleo iliyo chini ya benki hiyo sambamba na kuimarisha uhusiano na ushirikiano uliopo. Dr. Shein amesema kuwa AFDB imeweza kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha miradi mbalimbali ya maendeleo, hasa katika sekta ya miundombinu ya barabara kwa upande wa Unguja na Pemba. Akielezea juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha uchumi na kuimarisha sekta za maendeleo, Dr. Shein amewaeleza viongozi hao azma ya serikali ya kuujenga upya uwanja wa ndege wa Pemba ili uweze kutoa huduma sawa na uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume uliopo Unguja, na kuongeza kuwa tayari upembuzi yakinifu umeshafanywa na hivi sasa mchakato katika azma hiyo unaendelea. Dr. Shein ameongeza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imechukua juhudi kubwa katika kuutengeneza uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume kwa kuzipanua njia za kurukia na kutulia ndege katika uwanja huo pamoja na ujenzi wa jengo jipya la abiria, ambapo kumaliza kwake kutaongeza idadi ya watalii wanaoingia nchini. Aidha, Dr. Shein ameipongeza AFDB kwa azma yake ya kuendelea kuiunga mkono Zanzibar katika miradi mingine mipya ya maendeleo sambamba na kuendeleza iliyopo, hatua ambayo amesema itazidi kuimarisha uchumi na kukuza sekta nyingine za kijamii na kimaendeleo. Dr. Shein ameongeza kuwa AFDB imesaidia kwa kiasi kikubwa kusaidia juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha sekta ya afya, juhudi ambazo zimechangia kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Sambamba na hayo, Dr. Shein ametumia fursa hiyo kuueleza ujumbe huo kuwa Zanzibar ni miongoni mwa nchi za bara la Afrika zinazopokea watalii wengi kutokana na mazingira na vivutio mbalimbali vilivyopo. Nao ujumbe huo wa wakurugenzi watendaji wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB ulimuhakikishia Dr. Shein kuwa benki hiyo itaendelea kuiunga mkono Zanzibar na kupongeza juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwaletea maendeleo wananchi wake. Akizungumza kwa niaba ya ujumbe huo, mkurugenzi mtendaji wa AFDB anayeziwakilisha nchi za Afrika ya Kusini, Lesotho na Swaziland, Bilekete Magoshi ameeleza kuwa ujio wao Zanzibar ni kuja kujionea juhudi zinazochukuliwa katika kuimarisha miradi ya maendeleo iliyo chini ya benki hiyo sambamba na kuchukua vipaumbele vilivyowekwa katika kuendeleza miradi hiyo. Magoshi ameeleza kuwa ujumbe huo umefarajika kwa kiasi kikubwa na hatua za kuendeleza miradi ya maendeleo ya benki hiyo inayotekelezwa hapa Zanzibar na kuahidi azma ya benki hiyo ya kuanzisha miradi mingine mipya na kuendeleza ile iliyopo ambayo inaendelea, ikiwemo ile ya barabara. Sambamba na hayo, kiongozi huyo wa AFDB amemweleza Dr. Shein kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar imekuwa na utaratibu mzuri katika utekelezaji wa miradi iliyo chini ya benki hiyo, juhudi ambazo zinafaa kuungwa mkono. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.